Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na mabadiliko ya ratiba ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe tunakwenda kuitazama michuano hii kwa sababu kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki tunawakilishwa na vilabu viwili kunako michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kwa upande mwingine tunawakilishwa na Vipers kutokea nchini Uganda, bila kuisahau klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Na ikumbukwe Simba wameweza kupangwa kundi moja na timu kutokea hapa hapa Afrika Mashariki, yani tukienda kuongelea Vipers, Simba wameweza kupangwa kundi moja na Horoya kutokea Guinea, bila kuwasahau klabu ya soka ya Raja Casablanca kutokea nchini Morocco. Kwa hiyo kwa upande mwingine mwezi huu Februari Simba watakwenda kucheza mechi zao tatu kwa ajili ya ligi hii ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, na wakimaliza michezo hiyo mitatu basi moja kwa moja watakwenda kumalizia mzunguko wa pili, na mara baada hapo Simba wakifanikiwa kushinda mechi hizo ama kutinga, watakwenda kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kunako CAF wameweza kuitoa ratiba rasmi ya mechi hizi ambazo Simba watakwenda kuzicheza tarehe ngapi, utakwenda kufahamu hapa hapa ndani ya Top 5 Media. Tukienda kuanzia mchezo wa kwanza wa Simba, watalazimika kusafiri kutoka nchini Tanzania kwenda nchi ya Guinea, na mchezo wao huko Guinea wanakwenda kucheza dhidi ya wenyeji Horoya. Horoya ni timu ambayo inafanya vizuri kutokea Guinea, na ifahamike kwa upande mwingine mchezo huu utachezwa tarehe 11 mwezi Februari 2023. Kwa hiyo mchezo wa kwanza wa Simba watacheza tarehe 11 mwezi Februari 2023 dhidi ya Horoya wakiwa ugenini. Na wakimaliza mchezo huo Simba wataweza kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo wa pili wa kundi hili lao, ambapo Simba ikumbukwe wapo kundi C, ambapo mchezo huu watacheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo mchezo huu wataucheza tarehe 18 mwezi Februari 2023, ambapo Simba watacheza wakiwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na wakimaliza mchezo huo wa tarehe 18, basi Simba watalazimika kusafiri kuelekea kule katika nchi ya Uganda, ambapo kule katika nchi ya Uganda watakwenda kuifuata Vipers Soccer Club, ukiwa ni mchezo wa tatu kwa Simba katika hili kundi lao, kundi C, wanakwenda kumalizia mchezo wao wa mzunguko wa kwanza dhidi ya Vipers, na mchezo huu utachezwa tarehe 25 mwezi Februari 2023. Na Simba akimaliza mchezo huo basi watalazimika kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo wa marejeano na klabu ya soka ya Vipers ya nchini Uganda, ambapo mchezo huu ikumbukwe dhidi ya Vipers katika dimba la Mkapa utachezwa tarehe 7 mwezi wa 3 2023, na mchezo huu unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 12 katika dimba la Mkapa. Na Simba wakimaliza mchezo huo dhidi ya Vipers basi watajiandaa kwa ajili ya kuwaalika tena Horoya kutokea Guinea, na mchezo huo wa Horoya utachezwa tarehe 17 mwezi wa 3 2023 majira ya saa 12 jioni. Na Simba wakimaliza mchezo huo utakuwa ni mchezo wao wa tano. Basi mchezo wa mwisho wa sita watalazimika kusafiri kwenda katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa mwisho, na mchezo huu wa mwisho watakwenda kucheza dhidi ya Raja Athletic Club, na mchezo huu unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 12 jioni kwa saa za Kitanzania. Kutokea huko nchini Morocco itakuwa ni saa 2 kamili usiku. Kwa hiyo Simba Sports Club, hii ndiyo ratiba yao ambayo CAF wameweza kuitangaza rasmi, kwa sababu hapo awali waliweza kuitoa ratiba ambayo ilikuwa haina tarehe. Kwa hiyo kwa sasa wameweza kuitangaza ratiba rasmi ya mechi ambazo Simba watakwenda kuzicheza za ligi ya mabingwa barani Afrika. Hizo ndizo mechi tatu ngumu ambazo Simba atakwenda kukutana nazo, yani atakwenda kukutana na timu tatu katika mechi sita, ikiwa ni home and away. Kama unaamini Simba atashinda mechi hizi zote, bonyeza like alafu tuambie unaishabikia Simba ukiwa wapi. Asante, bye bye.